Dar es Salaam, na kwa ujumla maandalizi yameenda vizuri, tuko tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya Simba.
Swali kwa mwalimu.
Sema tu kwenye sehemu ya nafasi ya kwenye playoff, sababu kwanza tumshukuru Mungu kwamba kama swala la kushuka daraja kwetu sisi halipo kwa hivi sasa, kwa sababu pengine naweza kusema timu ambazo zinashuka daraja tayari zimeshaonekana tayari, so tumeshaonekana. Lakini kikubwa ni kwamba hatupo katika nafasi nzuri sana, lakini tuko kwenye nafasi ambazo tunapambana. Kwa sababu kila timu inapambana kuhakikisha kwamba inatoka chini kwenda juu, na kwa hiyo sisi kama ulivyosema, jawa sehemu nzuri sana kubaki kwamba tuko kwenye msimu ujao, lakini nasema bado ndio mapambano kwa sababu ligi bado tuna mechi 4 mkononi. Kwa hiyo bado nafasi tunayo ya kuhakikisha kwamba Pamba inabaki ligi.
Swali
Kwanza nafahamu kwamba ni mchezo mgumu kwa sababu tunakutana na timu ambayo ni nzuri, imefanya usajili mzuri na tunaheshimu kwa hiyo, lakini kikubwa ni kwamba na sisi pia tuna timu nzuri, tunaandaa vijana vizuri. Basi naamini kwamba kesho kama watafanya yale ambayo tumewaelekeza, watu wategemea kuwa na mechi moja nzuri. Hakuna kingine.
Kocha, ushacheza na Simba hapo awali.
Wanapokutana na timu nzuri, sote lazima ujipange vizuri, kwa sababu Simba kwamba wanacheza mpira mzuri, wana spidi nzuri, so tumejipanga kukabiliana kwa hilo. Lakini nasema kwamba tunakutana na timu nzuri na sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba watu wanakuja kesho uwanjani waone mpira mzuri. Pale ya mazoezi, kufanya mazoezi kwa bidii, pia tunajenga kisaikolojia kuhakikisha kwamba kiakili wawe timamu, wawe vizuri kila wakati. Unajua wanapocheza mechi za mwisho kama hizi, mara nyingi mwenye kuamua ni players wenyewe. So tunawajenga kwa hilo kuhakikisha kwamba kila mchezaji anapata nafasi ahakikishe kwamba anaipigania klabu. Hakuna kingine. Na kazi ambayo usichoke, kwa sababu unajua tunajaribu kufanya masahisho kote kote. Kila baada ya mchezo unapoisha tunafanya masahisho. Nadhani kuna mechi ambazo tumepata matokeo mazuri, kuna baadhi ya mechi tumeziharibu. Na kama ulivyosema, kuna baadhi ya mechi tumetengeneza nafasi tumezitumia vizuri. Kwa hiyo kila wakati kwenye mazoezi tunafanyia mazoezi mambo ya finishing, tunafanyia yote, tunafanyia kazi. Kubwa ni kwamba tunakwenda pale uwanjani kuhakikisha kwamba mchezaji anatimiza yale ambayo amefanya kazi kwenye mazoezi.
Labda neno lolote kwa mashabiki.
Kwanza ninaweza kusema kwamba napenda kuambia wao wananchi wetu wa Pamba ambao wako Dar es Salaam mikoani watembea jua, tufanye kazi vizuri kesho, na wale ambao wako Dar es Salaam kesho kama kawaida yao wasichoke, waje kwa wingi uwanjani kuja kutupa support. Mwisho wa siku tupate alama tatu.
Shukrani sana mwalimu. Shukrani sana. Sasa naweza
Mahali na salama, mazoezi tumejiandaa vizuri, tumejipanga kuhakikisha tunafanyia kazi yale maandalizi ya mwalimu aliyotuelekeza mazoezini tukiwa tumefika siku ya kwanza mpaka hapo leo ambapo tutahitimisha mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo kesho.
Swali kwa mchezaji.
Wetu kama wachezaji kutoa malengo ya mwalimu na staff kwa ujumla ni kuhakikisha timu tunaibakiza kwenye mazingira ambayo salama ili msimu ujao tuweze kucheza ligi kuu. Na hamna jitihada zingine tofauti na kuchukua pointi 3 katika mechi zote zilizosalia na kuhakikisha tunapata alama ambazo zinaweza kutupandisha kwenye ligi ya Simba, ila hatuogopi Simba. Mpira ni dakika 90, tunawaheshimu, wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri na sisi tuna mwalimu wetu mzuri. Maelekezo yake katupa mazuri na mimi tutayafanyia kazi, ila hatuogopi Simba kwa namna yoyote. Itakuwa rahisi, mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa ngumu kutokana na uwezo wa Simba na ubora wa Simba. Simba wana malengo yao na sisi kama Pamba tuna malengo yetu na kuhakikisha tunapata pointi 3. Sisi malengo yetu ya kesho ni kuhakikisha tunapata pointi 3. Ndio una neno lolote kwa Dar es Salaam na walioko wale utaratibu wao kama kawaida kutoka mikoa mingine kuja mikoa karibu kuangalia mpira, wakaribisha waje, wataona burudani. Asante.